Kuuliza. Umekuja hapa mangapi nilofanya?
Umefanya mengi, umetuaibisha, umetembea na vijana vidogo.
Haya,
Mtandaoni kote mambo yamezidi dada, leo hii
Wewe kama nani? Kama nani?
Kama dada yako mdogo wako wewe.
Koma.
Mama yake mdogo.
Kwanza na undugu hapa ufe.
Mtoto amelia.
Mimi na wewe.
Sawa, nimekubali. Nimekubali.
Ah ah, jamani.
Nakupasua.
Nimekubali. Kwani wewe mangapi umefanya tumekuvumilia leo hii mtoto anafanya kosa moja unashindwa kumvumilia.
Kama nimefanya inakuhusu nini? Na wewe fanya.
Inanihusu kwa sababu tumeumia, tumeaibika.
Na wewe fanya, na wewe fanya, umeaibika wewe.
Mama no bana, kipindi unaendelea kuitazama hii video ama tayari umeshamaliza kuitazama hii video, kumbuka hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. So naomba gusa hilo neno lililoandikwa subscribe, utakuwa umenisapoti na ili uendelee kuwa mmoja kati ya familia yangu. Asante sana. Yes, it's me again kama kawa kama dawa kama kawaida. Ibana, nipo na ndugu yangu, lakini pia tupo na ndugu zetu hapa ambao tuna changamoto ambayo ni kubwa sana sana sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kadri masaa yanavyozidi kwenda mbele, tunaupata mwanga ama njia. Sasa leo hatuiacha shughuli zetu zote, tukaamua tushughulike na hili swala kwa kina ili kuhakikisha suluhu inapatikana. Tuliamua tuanzie kwenda hospitali kwanza, tukachukue vipimo vya dada yetu pale ya mwili wote kwa ujumla, na kwa bahati nzuri vipimo vimekuja vizuri. Kwa hiyo tukaona ni bora tumuite mama ajiridhishe na hiki kwanza, maana alikuwa anahitaji aone vipimo na yeye pia ameangalia. Kwa sasa hivi kwenye swala la vipimo mama yetu hakuna shida yoyote. Kwa swala lilokuwepo, tulikuwa tunaomba tu tuweke sawa maelewano kati ya mtoto na mama yake ili swala la kumuozesha jamaa lifuatie, ifanyike hiyo harusi kwa gharama zetu sisi inshallah, ili amani ipatikane. Kwa hivyo ndo ilivyokuwa mama yangu. Sasa sisi tumejitahidi leo kumalizana na hilo swala na vipimo, nafikiri umeona hapo. Nafikiri kila kitu sasa kitakuwa kimekaa sawa. Sidhani kama kutakuwa kuna kipengele kingine mama yangu. Ndio maana nimekuomba uje, na kwa bahati nzuri bidada hapa tulimpigia simu akasema basi sawa, ngoja nikamchukue mama nije naye. Tumeambiwa huyu nani mdogo wako sijui mama mdogo wa yule alikuwa anawasiliana naye. Kwa hiyo tumefurahi kuona mmefika hapa na tumekukabidhi vipimo hivyo. Kama kuna kingine labda ndo tujue tunafanyeje.
Nashukuru vipimo nimeviona viko sawa, lakini kiukweli mimi siafiki huyu kijana kuwa na mwanangu. Cha kwanza. Cha pili, hata familia yangu ikiwemo wajomba zake, kaka yake, wote hawataki. Umenielewa? Hawataki kabisa hata kusikia kitu kama hicho.
Sasa mama yangu, changamoto yani ugumu hasa unakuja vipi? Yaani shida kubwa inakuja sehemu gani mpaka hawa wajomba zake, sijui kaka zake hawataki kusikia hichi kitu? Yaani
Hebu naona mjomba wake ananipigia. Hebu nipe simu hapo. Nilimwambia nakuja.
Halo.
Halo. Kaka, mimi nayamaliza huku moja kwa moja, wala hata msiwe na shida. Nisubiri mimi nitakuletea jibu. Kwani mko wote? Hamna shida, mimi namaliza huku na waleteeni majibu yote kamili. Kuhusu vipimo yuko sawa, hana shida yoyote. Unajua tena ni inasemekana ni uchovu Wa jinsi alivyotolewa ile figo, kwa hiyo ni lazima apate uchovu kutokana na kiungo kimoja hakipo. Aya, ngoja nimalizane nao kwanza. Aya. Sikilizeni waambieni, familia haitaki hata kusikia, hata kumsikia huyu kijana. Mmenielewa? Kwa hiyo mimi nasema nashukuru mmeniita, nimeona tayari sina shida tena. Kikubwa nimegundua kwamba hana matatizo kwenye mwili wake, hana maradhi ya ajabu. Wabebane tu na mtu wake waondoke.
Lakini sasa mama, sisi tunahitaji suluhu. Yaani kikubwa tunachokihitaji ni amani. Hawa wataendelea kuwa pamoja ndio, lakini mawasiliano yenu yarudi. Umsamee mtoto wako. Yaani hili swala la ugomvi lisiwepo tena mamangu.
Kwani mimi nimekataa kumsamehe? Mimi sijakataa kumsamehe. Sijakataa kumsamehe kabisa. Yaani iko hivi. Huyu bwana kama ataachana na huyu kijana, nitampokea kwa mikono miwili. Kwa sababu tena ndo chango langu. Na la kufanya, sina la kufanya. Hili ni chango langu. Tampokea vizuri. Alikuwa anakula, anasoma vizuri, anavaa kila alichotaka. Huyu mnavyomuona. Mwishoni aliniambia anataka usafiri au anaenda mwenyewe shule akiwa na usafiri wake. Nikatuma vijana wamfundishe. Wewe hukupelekwa shule ya nani ya kudrive wewe? Ulipelekwa eh?
Mama,
Mtasema labda mimi naongea uongo.
Mi naomba nisamehe kama kuna sehemu yoyote ambayo nilitokea nimekukwaza mama. Kama kuna mahali ambapo nilikosea naomba unisamehe, na mimi ni binadamu. Lakini ya mama, mambo yafikie mwisho, na ndio maana nikafuata kile ambacho sisi umetuagiza. Tena kwa ndugu zangu hawa walinisii sana, na mimi nijaribu kuweza kufuata kile ambacho unasema. Nimeamua kubadilika kwa moyo mmoja mamangu. Lakini sioni sababu ya haya yote tunazungumza mama, unashindwa kutuelewa eh?
Unajielewa wewe? Unajielewa? Hujui ulichonikwaza au hujui ulichonikosea? Naongea na wewe hujui ulichonikosea.
Lakini ndio maana mama tukuomba msamaha.
Hivi wewe, ngoja kwanza nikuulize swali hili moja. Una ndugu zako? Una wazazi? Naongea na wewe basi unijibu.
Hivi vitu mama, ndio maana
Jamani, naomba majibu. Una ndugu zako?
Zompa, hebu basi jaribu kusema.
Kijana, una ndugu zako? Nipe majibu. Au umejizaa mwenyewe? Kwa nini ndugu yako hata mmoja asijitolee figo lake akakuwekea wewe? Ndugu zako mkajiunda, mkajikusanya, mkajiweka pamoja, mkajaa, mkambananisha mwanangu, mkamtoa kiungo. Eh? Na baadaye ukaja ukampenda. Leo unaniambia nini? Haya, leo hii nikisema sawa, si ndio utaenda kumfanyia zaidi?
Hamna mama, haki ya Mungu mimi na hapa.
Wewe ulimuona mjinga huyu, ndo maana.
Siwezi kwenda kufanya. Hamna mama, siwezi kwenda kufanya hivyo.
Usijiapishe unafiki. Unafiki ndo sipendagi. Kijana, mmeniita tumemaliza, nimeona makaratasi yenu tayari. Mimi niruhusuni niondoke.
Zompa.
Zompa.
Naomba mama nikukumbushe kidogo.
Yeah, basi. Zompa.
Sawa.
Keni, ongeni basi mama.
Ngoja ndo nataka nimkumbushe kidogo. Mimi juzi tulivyokuja pale kuongea, ulisema swala la kwanza unataka kuhakikisha kwanza swala la afya.
Nimeona.
Umeona? Swala la pili sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kujua gharama unazozitaka wewe, maana ulisema kwamba unataka ilipwe gharama ambayo umetumia kumlea huyu, ilipwe mahari na mambo mengine yaendelee. Ndio unaweza kumsamehe huyu kijana na uwape baraka waendelee na maisha. Sasa imekuwaje tena tunakuja linalotokea tena ni mengine kabisa.
Sawa, nisikilize.
Ndio.
Huyu anaweza kulipa gharama huyu unavyomwona?
Sisi swala la gharama tulijitolea, lipo juu yetu.
Lipo juu yenu.
Yani tutamsaidia.
Sasa
Hata ndugu zangu pia wenyewe wamejizatiti, wanaweza.
Tutamsaidia pia.
Sawa ndugu. Sawa. Nasema hivi, si mmejitolea?
Ndio.
Naombeni gharama zangu kwanza za kumlea mpaka akafikia hapo. Naomba gharama za kumsomesha, gharama zangu za masomo zile zirudi. Alafu sasa mahari nitataja mwenyewe.
Sasa mamangu, mamangu, sometimes unaweza kunafanya vitu vingine kama unatukomoa.
Sasa mama, hizo tutazitoa wapi hizo gharama? Tutazitoa wapi?
Mpaka hapa alipofikia nahisi ni gharama nyingi ambazo ametumia, hatuwezi tukazilipa. Ila sisi tulikuwa tunaomba tu ile kiungwana bwana, hela ya mahari, tutoe mahari kiasi gani, gharama kidogo kwa ajili ya binti, umeona, kama pole pole yake, yani kukuomba msamaha, uweze kumsamehe, tutoe hizo gharama. Lakini ukisema kwamba tutoe gharama kuanzia ulipomzaa mpaka hapa alipofikia, sidhani kama tunaweza mamangu.
Sasa mbona mmesema mnaweza kila kitu mnabeba nyinyi? Au nimesikia vibaya? Nijifinye haya masikio niyafinye?
Yaani mama, iko hivi, sisi tutajitahidi kadri ya tunavyoweza kuhakikisha. Yaani mama, sikia, hizi swala sisi tunalibeba kwa sababu sisi wote mama ni binadamu, sawa? Huyu mimi namuona huyu kama dada yangu kwa kuzaliwa naye kwa tumbo moja, anayoyapitia yeye mimi pia ananigusa. Umeona, huyu tayari ameshapitia situation ngumu.
Ila Zompa, mimi nilikwambia ndugu yangu, nilikwambia yote haya.
Dada, tunaomba umsamehe kijana wa watu. Tumetoka mbali kote huko kuja kwa niaba ya Suluhu. Tunaomba vipimo umeshaviona, tunaomba umsamehe kijana. Msamehe kijana, amekuja kuomba msamaha kwa dhati na yuko tayari kuoa mtoto wetu. Tuachane na haya.
Sikuelewa unachoongea na wewe.
Dada, tumetoka kote huko tumekuja hapa kuomba suluhu dada.
Kwani kutoka ni shida?
Shida sio kutoka, shida tumsamehe kijana wa watu, amekubali kuoa mtoto wetu.
Shida nini? Nimsamehe nini? Nimsamehe nini?
Msamehe, tumekuja kuomba radhi dada.
Kwanza hayakuhusu.
Hayanihusu kivipi dada?
Hayakuhusu.
Hayanihusu kivipi?
Hayakuhusu.
Yananihusu kwa sababu wewe ni dada yangu, umenileta hapa ili mradi haya suluhu ipatikane. Sasa unakataje kwamba hayanihusu? Wewe mangapi ulioyafanya? Ni mangapi ulioyafanya? Mbona umetuaibisha familia nzima?
Unanitafuta eh?
Na kutafuta kwa kipi?
Kwani hayo yanahusika nini hapa? Yanahusika nini?
Yanahusika kwa sababu wewe umetuaibisha. Mbona umetuaibisha ukoo mzima?
Unanitafuta.
Ah, msigombane,
Umetufanyia mangapi?
Nakuuliza,
msigombane.
Naomba tukae, naomba
umekuja
Umetuwafanyia mangapi?
tukae.
hapa mangapi nilofanya? Na kwa nini?
Umefanya mengi, umetuaibisha, umetembea na vijana vidogo mtandaoni kote, mambo
Eh? Hayakuhusu.
Acheni hizo bwana. Ah, mama, msiyataje.
yamezidi dada. Leo hii msamehe mdada wa watu anakuja kuomba msamaha.
Tena nakwambiaje, usinifatefate.
Hayo msiyalete jamani, hayo msiyalete.
Nakwambiaje? Hebu niachieni.
Hayo hatuyajui.
Wewe, nakwambia hivi.
Dada, niko hapa kwa niaba ya mtoto wa watu ameomba msamaha.
Wewe, nakwambia hivi.
Msamehe mtoto wa watu dada, msamehe. Mangapi umefanya wewe? Mbona umetuaibisha mitandaoni, unatembea na vijana wadogo wadogo dada.
Hata kama nimefanya wewe, nakwambiaje wewe mshenzi wewe?
Ah, tulieni jamani, msigombane.
Wewe, wewe.
Msigombane.
Haya hayakuhusu.
Msigombane, mama rudi nyuma, msigombane.
Yananihusu kwa sababu ni mwanangu pia.
Hayakuhusu. Huyu ni mtoto wangu. Ni mwanangu mimi.
Na mimi ni mtoto wangu, ni mamake mdogo.
Sawa? Ni unajua uchungu wake?
Jamani, hebu msigombane, tuzungumze hayo mengine,
Tunaomba tuyamalize,
Unajua uchungu wake?
si ya kutembea na vitoto hayo, sisi
Alafu kwanza mambo yangu
tunaomba
hatuhusu, msiyalete hapa
mimi,
tuyamalize, tunaomba tuyamalize.
jamani.
mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Au sisi hatuyajui, tuzungumze lilokuwepo hapa.
Kuja kunianika hapa kwenye vyombo vya habari. Ndio kilichokufanya unibembeleze tuje hapa.
Tuzungumze.
Ndiyo, nimekuja ili tuombe msuluhu dada, suluhu tuombe,
Ah ah, msipigane.
Naomba nimalizane naye.
alafu unakuja.
Kwa nini mgombane
Naomba
Tunaomba kwanza
mamangu? Ah jamaa,
nimalizane naye.
tumalize haya.
msipigane
Wewe,
Huyu mtamalizana naye.
jamani.
wewe.
Tunaomba tumalizane kwanza na haya yaliyotuleta.
Tuna jambo kubwa jamani, tulimalize hili kwanza jamani. Hayo mengine sisi hayatuhusu jamani.
Zompa,
Anataka kunizoea.
Dada yangu, tuzungumze jambo tuko nalo hapa.
Anataka kunizoea.
Hayo mengine yametoka wapi tena?
Tena ukome.
Dada hataki kukubali suluhu.
Mambo yangu hayakuhusu.
Sasa kwa nini umenileta hapa kama ulijua
Zompa, mi naomba ndugu yangu
Mimi nimekuleta,
kwamba
vipi hili swali basi.
umenileta wewe, sio wewe umenibembeleza.
nimekuleta ili tufanye suluhu, sio kwamba nimekuleta ili ukatae jambo.
Mimi si nilikataa.
Watoto wameshaomba radhi, wasamee, wape suluhu, wape baraka zako, wafunge ndoa.
Ah, we kama nani?
Wamekubali mpaka kuoa.
Kama nani?
Kama dada yako mdogo wako wewe, mama yake mdogo, mtoto amelia.
Koma. Kwanza na undugu hapa ufe. Mimi na wewe.
Sawa, nimekubali, nimekubali,
Toka.
Ah ah jamani,
Nakupasua.
nimekubali. Kwani wewe mangapi umefanya? Tumekuvumilia. Leo hii mtoto anafanya kosa moja unashindwa kumvumilia.
Kama nimefanya inakuhusu nini? Na wewe fanya.
Inanihusu kwa sababu tumeumia, tumeaibika.
Na wewe fanya, na wewe fanya, umeaibika wewe.
Mama, naomba ukae. Naomba
Umeaibisha ukoo mzima.
Pumbavu wewe. Tena koma.
Nimekoma.
yaishe jamani, yaishe basi jamani.
Hayakuhusu. Pumbavu.
Tufike sehemu jamani, tulimalize hili jambo jamani. Haya mambo yanakuwa mengi hivi.
Wewe.
Dadangu, tuzungumzeni kwa amani tuyamalize haya mambo yaishe. Eh?
Tajuta.
Sasa mkisema tuanze kugombana tena sijui ukafanya hiki kafanya hiki jamani, kila mtu ana changamoto zake, yani maisha jamani. Eh? Mamangu yule mwanao amekosea. Hem, tuliangalie tukopo nalo jamani, msifufue mengine tena hapa.
Sasa huyu ananifuatilia nini? Ananifuatilia nini?
Tunaomba suluhu iishe. Tumekuja hapa kusuluhisha. Kijana wa watu ameomba toka juzi, anakuja, amekuja nyumbani umemkatalia. Basi tumekuja hadi hapa tufanye suluhu yaishe.
Nakwambiaje? Usinifuatilie.
Mimi sikufuatilii Sikufuatilii tu kwanza kwa niaba ya mtoto wetu tunajenga tubomoi.
Niloyafanya ni mimi. Nilichokifanya ni mimi. Hayakuhusu. Haujengi, unabomoa wewe.
Dada, naomba tuyamalize kwanza.
Pumbavu wewe.
Samani lakini naomba kwanza tuyamalize haya.
Sasa jamani, tumeitana hapa ili tulimalize hili jambo. Mnaanza kuleta mambo mengine. Tutafika mwisho kweli jamani? Eh? Hem, tuzungumze tulikopo nalo kwanza jamani, suluhu ipatikane. Eh? Tumuoneni huruma yule binti jamani nyie.
Sawa, nimewaelewa.
Muongeni yule.
Nimewaelewa.
Ah? Ama mwenyewe kwenye simu uliongea umetumia muda mrefu kumtafuta. Bisi umemtafuta sana mwanao, karibia mwaka mzima ulikuwa unamtafuta ujue anaishi wapi.
Na so mwaka karibu sijui miaka 4 ile kama sikosei. Nimekuja kumpata anarukaruka. Ah, nini maana yake? Ni nini maana yake? Hivi mimi mitandao yote inaniongelea mimi. Mara huyu mama kafanya hivi, mara huyu mama kafanya hivi. Yote sababu ni yeye. Bila yeye mimi ningeongelewa kwenye mitandao. Nimechafuka huko mtandaoni. Yaani nimekuwa kama kituko. Eh? Kwani mimi ninayoyafanya ndo nimeanza mimi? Au niloyafanya kipindi kile ndo nimeanza mimi? Ndo nilifanya mimi kipindi hicho? Mimi peke yangu. Hakuna alowahi kufanya vitu kama hivi.
Watoto wenyewe 2000 hawa dada, watoto 2000 hawasikii.
Kata mdomo huo. Nitakata huo mdomo wako kelele.
Mama, naomba unisamehe mimi.
Hata kama nilifanya wewe na ndugu zako hamkula, hamkuvaa, hamkulala. Eh? Shule nilikuwa nakupa pesa bei gani? Ukataka shule nzuri nikakupeleka, lakini umekuja kunivua nguo. Angalia nilivyochafuka, angalia nilivyoloa uchafu wa maneno mtandaoni.
Msamehe mtoto dada.
Inaonekana mimi ni muongo, inaonekana mimi yani sijui ni mtu wa namna gani. Sio kweli, sio kweli. Na watu wanaoniangalia mtandaoni wasizani ni uongo. Hata kama nilienda kule kule, niliitwa, ni kweli, niliyafanya hayo kweli, siwadanganyi, lakini sioni sababu ya watu kunijaji vibaya. Anayekosa anasamehewa, na mimi leo nitamsamehe mwanangu, lakini kwa sharti. Nitamsamehe mwanangu kwa sharti moja tu.
Tuambie mama, sharti gani sasa hilo ambao nani ili tujue tunafanyaje?
Nitamsamehe waje hapa walete gharama zangu zote, walipe mahari, nitawafungisha ndoa, na ndoa yenyewe ni ya mkeka. Sitaki ndoa ya watu wengi, tayari ishachafuka sana huko mtandaoni.
Kikubwa.
Sitaki tena, sitaki machafuko, sitaki.
Kikubwa tuhalalishe tu mama, jamani, mambo tu ya madi yakae sawa.